Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Zuchu ameweza kusikiliza maoni ya mashabiki zake kwenye peji ya Diamond Platnumz baada ya Diamond bwana kuwa amemposti Zuchu na kumwandikia ujumbe mzito kwamba anampenda kama nini, ile nini yenyewe ndo Zuchu. Kwamba bwana kuna jambo pia kubwa ambalo linakuja kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, ambako Diamond anasema I cannot wait, I cannot wait for our big day. Anasema nakupenda kweli kweli, na hakuna mwanamke yoyote ambaye Diamond anasema alishawahi kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi akampenda zaidi ya anavyompenda Zuchu. Yani hajawahi kutokewa na huyo mwanamke, kina Wema, kina Zari, kina Hamisa, kina Tanasha, wote ni bure kwa Zuchu. Diamond anakwambia anampenda Zuchu, hakuna mfano. Unaona bwana. Sasa Zuchu kwenye comment section kwa Diamond Platnumz akawa anamwambia kwamba Zuchu ajitahidi sana, afanye afanyavyo, asimposti Diamond leo. Yaani afanye afanyavyo, asimposti Diamond leo. Hii ni kubalance story kwamba bwana, kuna watu ambao walikuwa wanaamini kwamba Zuchu mara zote ndo anampostigi tu Diamond Platnumz, ila Diamond hajawahi kumposti Zuchu. Sasa leo jamaa akamposti, watu wanasema Zuchu usiposti, wewe tulie hivyo hivyo, tulie hivyo hivyo, kwa sababu wewe umeshamwandikiaga mara kibao, umeshafanyaga vitu vingi mara kibao, mwache na yeye akufanyie wewe, wewe naye tulia, usiposti. Kama ambavyo tu Zuchu alivyokuwa anaposti kila siku, alafu Diamond yeye haposti. Kwa hivyo watu wanamwambia pia Zuchu kwamba na wewe unatakiwa uvunge, uwe na moyo mkubwa, moyo mzito wa kutokurupuka kuposti. Sasa nimepita kwenye peji ya Instagram ya Zuchu, nimeangalia hapa, lakini hola, Zuchu bwana hajamposti Simba la Masimba, lakini pia kwenye Insta story hajamposti Simba la Masimba. Nimeenda mpaka kwenye Snapchat yake Zuchu hajaposti chochote leo, yaani mitandao yake ya kijamii yote leo hajaweka kitu. Unaona bwana, japo Simba ndo hivyo anajimaliza kweli kweli kwa Zuchu, lakini Zuchu bwana ameweza kujikaza. Ndio maana nikakwambia kuna mashabiki ambao walikuwa wanaandika hizo comment kwamba bwana Zuchu ajitahidi leo asimposti Simba. So inawezekana amepitia na yeye pia ameziona hizo comment. Unaona bwana, ameziona hizo comment. Ndio maana sasa na yeye hajaweza kuposti. Hajaweza kuposti kama ambavyo mashabiki wametaka asiposti. Ni kitu kizuri by the way. Amwache Diamond naye ahangaike kidogo. So kila siku Zuchu ndo anakuwa tu anahangaika tu anahangaika tu. Leo Diamond naye anatakiwa ahangaike kidogo kumlilia lilia Zuchu na nini. Naona bwana, Zuchu naye afurahie kuona jinsi gani ambavyo mwenzake anateseka. So yeah, huyu akaja akasema ngoja hapa jamani, na mimi ni comment nimeipenda sana hii. Kwa sababu kwamba aliyeshika simu ya Diamond Platnumz jamani ampokonye. Akasema kwamba kama Simba kaposti mimi ni nani nisimposti wa kwangu. Akasema kwamba he, anasema si ndio hapo sasa. Kwa sababu kwamba wenye pesa wameanza kutuandikia caption ndefu ndefu. Maskini tujipange, mambo mazito haya. Akasema kwamba sio mwandiko wako huu Simba. Kwa sababu kwamba tete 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 te hamjui. Ae, nina furaha kiasi gani? Woi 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 woi, mimi nimependa bwana. Akasema kwamba nasikia baridi. Akasema kwamba ndo hivyo, aumpe heshima Zuchu wetu, anakupenda, anakuthamini, ila una kigeugeu na kuruhusu watu wamshambulie. Na kumuona kwamba na kumuonea kwamba unaruhusu watu wamshambulie na kumuonea. Tunakuomba wewe na familia yako usimtese tena, upendo utawale. Huyu akaja akasema kwamba anasema he wambea, yani tunaumbuka kila siku. Kwa sababu kwamba bora kamposte jamani, moyo wangu umetulia, maana nilikuwa na wasiwasi. Yakasema kwamba bado taifa linapitia misukosuko kama Mama Samia ana Kwamba kama Mama Samia anaongoza moja kati ya kiumbe hiki. Akasema pia kwamba huu mwandiko ni wa Zuchu aisee. Akasema kwamba wivu utakuua we mbwa.
Kwa sasa kwamba nauza oksijeni jamani, kuna watu leo watakosa pumzi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema mambo mamba turudi baharini. Huyu akaja akasema kwa kweli. Huyu akasema kwamba sijui tuna nyota gani jamani, nachoka mie. Kwa sasa kwamba wo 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 wo, maneno matamu haya. Every woman wish to hear this from his man. Hamani au his man. Huyu akasema kwamba unamdanganya mwenzio Simba. Yani huyu akasema kwamba yani kama ukiangalia hayo maneno mazuri yanaingia kidogo alafu yanakataa. Huyu akaja akasema pia kwamba by the way, ameandika kama ukiangalia hayo maneno vizuri yani kama yanaingia kidogo yanakataa. Kwa sababu kwamba haya mlosema apendwi bado hamwamini kuwa Simba hajiwezi. Mlosema Zuchu ndo anajipendekeza, kwani Zuchu ana ubaya gani hata mwanaume asifall in love kwake? Mbona Zuchu ni mzuri pisi haswa, mashallah. Kwa kiasi chake. Acheni uswahili na roho za kishirikina. Kwa sababu kwamba bosi kazama penzini, wanafiki wote midomo washone na wenye roho za kwa nini potelea mbali. Kwa sababu kwamba ngoja nikaposti mapema, anasema kabla haijapotea hii. Kwa sababu kwamba thank you for this Valentine love, anasema kwamba thank you for this Valentine love letter to our Queen Zuchu. She deserves the world and all the blessings. We love you Zuchu. Kwa sababu kwamba mbona kama huu mwandiko ni wa Zuchu? Akasema kwamba muache nini wake. Anasema ngoja na mimi nikamposti yule nini wangu. Kwani kwamba ngoja na mimi nikamposti yule nini wangu kwanza, alafu nirudi kusoma hizi comment za hawa wanafiki. Yakasema kwamba Fantana is typing. Yakasema kwamba inzi wa mitandaoni ndo kina nani tena? Yakasema kwamba baada ya andiko la Mange Kimambi ndio umeamua umpoze, si ndivyo? Huyu haya bwana.